Maisha katika jinsi vile tuna grow ama vile tunakuwa kama church. Kwa hivyo tuna diagram nyingine ambayo ni kwamba kuna levels of growth, kuna hatua za ukuaji. Ni kwamba na nini ya chini sana, wengine tushawahi iona ama tushawahi sikia. Nikitoa hiyo, hii inaitwa ya kwanza, hii inaitwa outreach level. Outreach level. Hii ya pili inaitwa building level. Hii nyingine inaitwa service ama serving level. Alafu hii ya mwisho inaitwa shepherding level. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo sisi tunakuwa tumeokoka, Mungu anatamani sana kwamba yule mtu ambaye amekuja kwetu, yule mtu ambaye alisema kwamba this is great before God, takana kwamba atulete kule kutoka outreach level, ni kwamba tufikie the shepherding level. Bwana Yesu asifiwe. Hawa shepherding level ni mtu ambaye anaweza kutunza kundi, na hiyo ni kiwango cha juu sana. Mtu ambaye anaweza kulea kundi, anaweza kutunza kundi ambalo Mungu amemwachilia kwake. Na kwa hivyo, na kila mmoja wetu tunaanzia hapa katika outreach level. Ndio maana Yesu alipowapata wanafunzi aliwatoa katika hali ya kuvua samaki. Walikuwa wao wanafanya kazi ya kuvua samaki, walikuwa tuna shida tu nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alianza kuwajenga. Tunaona kwamba kila wakati Yesu anachukua muda wake kuwajenga hawa wanafunzi, na ndio maana Yesu concentrated in the smaller group. Katika kitabu cha maybe nisome pale katika John 2:26. Naweza kusoma pale John 2:26. Umepata please tusomee. Tunafunguanga Biblia pole pole kama wamama. Pa. Alafu pa. Alafu pa. Yaani unangojea dakika 5 bwana.
Haina 26 verse.
Ai. John 2:26. Tuangalie Biblia kwani
25 inasema hivi
eh?
26 ya?
Umepata kuona wanasema wao hawana nini? John 2:26.
Haina.
20, oh, 25 mwisho. Hebu soma 25. Poleni.
Inasema ya kwamba na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo nilikuwa nataka. Kwa nini mstari wenyewe unanipotea? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari ambao unasema kwamba ingawa walikuja kwa Yesu, lakini Yesu mwenyewe hakujidhihirisha kwao.
20
Yesu mwenyewe watu walipokuja, nazungumzia wakati watu nini, lakini anasema kwamba lakini yeye hakujidhihirisha kwao.
24.
Ni katika hiyo John chapter
24 verse.
24. Yes, asante. 24. Poleni. Leo nikaiandika 26, kumbe ni 24. Pastor, soma tu hapo hapo, ulisoma nyuma kidogo. Anzia 23 alafu soma na 24.
Atasoma mstari wa 23. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka. Watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. 24. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa watu wengi wamemfuata Yesu kwa sababu ya ishara na maajabu, watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana as a leader ni kwamba ni vizuri kujua kwamba watu wengi sana wanakuja na huenda wewe ukapoteza maono. Kuangalia wale Mungu anataka kuangalia, ukaanza kuangalia vile watu ni wengi. Yesu ingawa watu wengi walikuja kwake, lakini yeye hakujidhihirisha kwao. Yaani yeye watu walikuja wakawapa mikate, akawaponya, akafanya nini, lakini yeye wale watu walikuja tu na wakapewa kile walikuwa wanataka wapewe. Tuko pamoja? Lakini yeye aliangalia sana kuliangalia lile kundi, wale wanafunzi 12 ambao alikuwa nao. They were very very important. Kwa hivyo wakati ambapo unakuza kanisa, usiwe unaangalianga na umati. Unajua umati kuna vile unasway watu wanaenda huku, wanaenda huku na mikate na nini. Ni kwamba Yesu aliangalia sana kutazama wale watu ambao anawajenga, kwa sababu alitaka kuacha the next generation. Tuko pamoja? Na ndio maana yeye hakuwa na anakuwa sway na watu. Unajua tunaishi nyakati ambazo watu wanapenda sana umati, wanapenda sana ni umati na vile watu wanafanya na vile nini. Hapana, Yesu alikuwa focused. Ingawa watu walikuja kwao kwa wingi, watu walikuja wengi sana wakati alipotenda miujiza mingi na nini nyingi, watu wakaja wengi sana, lakini Yesu hakujidhihirisha kwao. He never entrusted himself to them. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni kwamba ndio maana growth ya kila mmoja wetu na katika nini yote ni kwamba unawaangalia hao watu ambao unawakuza, kwa sababu these people need to carry the weight ya huduma ama the weight of the ministry. Huwezi kubeba huduma na watu wa mikate, watu ambao walikuja tu kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya muujiza, kwa sababu ya nini. Ni kwamba ndio maana always we need to build people, building, building. Na hapa lazima huwezi build watu wote at a go, you build a team. Yesu aliconcentrate na team, kujenga timu yake kwanza. Sababu alijua hawezi kubuild 1000 people at a go. Bwana asifiwe. Alitaka kubuild wachache, na wale wachache wajenge wengine, na wale wengine wajenge wengine, ili ya kwamba anapoenda na acha kanisa la watu 120, lakini watu waliokomaa. Sisi tuna umati tu, lakini hakuna mtu amekomaa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapatanga shida nyingi tu, kwa sababu ni kwamba hatuja concentrate na the formula ambayo Mungu anatupa ama njia ambayo Mungu anataka. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anataka kwamba wakati mtu anakuja anakuwa katika the outreach level, na hapa ndipo watu wengi, kwa sababu watu wengi wanakuja tu. As a leader unaanza ku identify the people vile Mungu ambaye Mungu anakuletea, unaanza kuwajenga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote ambaye anatoka katika outreach level hakikisha kwamba ana move to another stage inaitwa the building level. Unamjenga, unachukua wakati wako kumtayarisha, kumjenga. Pengine Mungu amekupa na unaanza tu na familia yako na watoto, ni kwamba takana ujenge mke wako kiwango ya kwamba you can move at the same level, kwa sababu Mungu anaweza kudelay, na Mungu ana delay na sababu anataka mke wako ainuke. Ndio maana sasa mke wako atakuwa kisirani. Sasa mke wako anaweza kuja kanisani, watu wengine wanakuja saa 2, anakuja saa 5, anamaliza kanisa mara moja, anajenga another standard ambayo si nzuri na anauthi. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anataka kwanza, mtu wa kwanza kujenga, lete mke wako mahali ambapo upo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe katika the same level. Aweze kuelewa kile unaelewa, aweze kujua kile unajua. Sasa ni kwamba unapomuinua mtu, kwa sababu usipomuinua mke wako ni kwamba the Satan will always use your wife to destroy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu naleta na watoto. Kwa hivyo ni kwamba unajenga intentionally, ni kwamba unakuwa na Bible study, unakuwa na because you are building. Kama Mungu hajaleta mtu mwingine watatu, you concentrate in building your family, kwa sababu the family is very important katika Mungu, na ndio maana una concentrate to build your family. Muone kitu kimoja, mjue kitu kimoja, mtazame mtazamo mmoja, msonge mamoja. Unapopata your wife na unapata your children katika ile, mtu mwingine akija apotei rahisi. Lakini wakati ambapo anakuja na mpata tu watu hawajielewi, yaani ibada, mtu anakosa ibada. Unajua ikiwa umefika katika shepherding level na unakosa ibada, sijui sasa unataka watu wakufuate, unataka huyu mtu akufuate hapo, mtu ako outreach level afuate mtu ako shepherding level. Tuko pamoja? Yaani wewe unaongoza kundi na tena mtu hajakufuata. Nakuta mshirika leo juzi akauliza, "Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Leo sikukuona kanisani, kwani ulikuwa wapi?" Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu haziendi. Unajua wewe ambao umefika shepherding level, mpendwa, hakunanga kosa ibada from January to December. Wakikosa ibada wanajua kwamba huyo mtu aidha hayuko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna visababu visababu, sijui nilikuja tu nije tu alafu mgeni akatokea. Sasa unaambia nini watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nilikuja tu nje alafu wewe uliona kule mvua ndugu. Hiyo mvua jana uliiona kweli? Unashuhudia watu. Uliona ile mvua jana? Wewe unafikiri ungekuja kweli? Mvua. Uliona hiyo mvua jana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba katika hii level ni kwamba unaanza kuwajenga hawa watu ambao katika outreach level, na always Mungu atakuletea watu. Hiyo Mungu amehakikisha kwamba atakuletea, yaani watu watakuja tu. Sasa watu wakija, haita Mungu ataamua kukuletea watoto. Ni kwamba Mungu kama ameamua kukuletea watoto, concentrate katika huduma ya watoto, kwa sababu wakati mwingine Mungu anakuletea tu watoto tu. Si kwamba Mungu hajui, anajua, lakini kama watoto watalelewa vizuri, baada ya miaka 5 watakuwa the teenagers, baada ya miaka 5 watakuwa the youth, baada ya miaka utakuwa na kanisa kubwa, baada ya 10 years ni kwamba the church, kwa sababu itakuwa inaongozwa na youth, na youth ambao they are very powerful, kwa sababu ulichukua muda wako kuwajenga. Tulisema kwamba whoever God brings you, this person is great before the eyes of God. Tunakumbuka hiyo, sivyo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo whoever God brings to you, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, awe ni nyanya, ni kwamba God has a reason. Na ndio maana ni kwamba ni vizuri kujenga huyu mtu, kumjenga sawasawa na mahali amefika. Ni kwamba msaidie ajione kwamba ako mahali pazuri, kwa sababu ni kwamba kama una wamama wazee tupu, huduma yako paka paka ndio pia igeuzwe. Kama ukienda kule mlimani, unafikiri watakuja milima hiyo pande pande mpaka ufike. Wakina ndugu, unapanda milima mpaka unakaa chini, alafu na mama mzee wa miaka 80, na wale ndio uko na wao 10. Wale ndugu yangu, usitegemee ibada watakuja. Ni vizuri kupelekanga ushirika. Leo unasema ushirika wa Tuesday tuko kwa mama fulani, mama wa kesho. Ushirika wa Wednesday tuko kwa ule mama. Ushirika wa huku tuko kwa ule mama. Sasa ukizunguka wiki nzima umewaroteti wote. Sasa nyinyi vijana ndio mnatembeanga mkienda ushirika wao. Mpaka system change. Halo, tuko pamoja. Kwa sababu wale mama wengine ni wazee na waingii kanisani.
Amen.
Na utakuwa tu unasema kwamba mtu kama ameokoka, unajua kuna watu wengine wanaelewa injilisti. Aamke na aende, kwani Mungu hawezi kumpa nguvu ya kuja. Mama ni mzee hata kuja. Utabaki kanisani na laani tu. Lakini kwamba ni vizuri kubuild. Huyu mama unachukua wakati wako mchana nini? Unachukua wakati wako katikati ya wiki. Wewe unakaa na huyu mama, Unamjenga katika imani, unamtia nguvu. Ni kwamba una encourage members wa church, wanamtembelea kama mama yao, wanambariki na anawabariki. Sasa ni kwamba huyu mama anasikia kwamba niko kanisani nzuri, kanisa ya ushirika, kanisa ambao kuna wapendwa wananipenda kwa sababu ya mazingira ya yule mama. Kwa hivyo you are building huyu mama katika imani, anajengeka katika imani. Sasa ni kwamba hiyo ndio system ambayo unatumia kumjenga huyo mama. Kwa you are building huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo always unaangalia kwamba huyu mtu ambao Mungu amenipa, unaanza kumjenga. Ndio maana Yesu alichukua wakati wake mwingi kujenga wanafunzi wake. Na tukasema kwamba wanafunzi waliharibu sana vitu vingi tu, wanazungumza leo wanaongozwa na roho, kesho wanaongozwa na mwili. Lakini Yesu alielewa. Kuna wakati alikemea, kuna wakati aliwatia nguvu. Ni kwamba unajua hata Peter wakati ambapo Yesu alisema katika hii safari wewe panga mbili, mmoja mwingine. Peter aliweka tu panga. Yesu alisema aweka moja hapa, nyingine wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati shida ilikuja, salichomoa. Kwani Yesu alimkemea? Yesu alijua mimi ndio niliweza waniambia watu wabebe panga. Sasa Peter akapewa panga huku na huku. Na alitaka kwamba mtetee Yesu. Kwa hivyo alijua Peter nia yake ni safi. Yaani hata kile anafanya ni kibaya, lakini Peter ndani yake alijua huwezi shika bwana mkubwa bwana. Sikio mpaka liende. Na lilienda kweli. Tena ajabu ilikuwa ni la mfanyikazi wa nini? Kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikio lilikuwa liko chini. Yesu hakuenda kukemea Peter. Peter wewe, Peter wewe. Alijua huyu mtu haelewi kabisa, haelewi hii mambo. Kwa hivyo akamchukua vizuri, akamleta vizuri, akaelezea alikuwa anamaanisha nini kusema watu wabebe panga mbili, panga mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba ndio maana building is not easy. Na ndio maana hatuhubiri tu kuhubiri tu, hapana. Unachukua chakula kizuri, unajua kwamba utawapa watoto wako kule. Na ndio maana si vizuri tu wewe unahubiri imani from January to December ni faith. Yaani ukisema hata watu wanajua tayari faith. Unajua kuna watu wengine wakisimama tu watu wanajua ni imani. Hata kama hujaanza imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kwa hiyo watu wako wanakulanga tu sukuma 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 mpaka Disemba, kuanzia Januari mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Takana wakule balance diet. Ni kwamba kwa hivyo ni vizuri sana kwamba kujenga chakula intentional. Na Mungu anakuonyeshanga ni kwamba watu wangu wako wapi. Na ndio maana unamwamini Mungu, naomba Mungu akupe neno ambalo litawasaidia. Kwa hiyo ni kwamba kama ni ushirika, kama ni nini, ni kwamba unahakikisha kwamba watu wangu ambao Mungu alinipa nitawajenga hawa watu ambao Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. You are building your people ambao Mungu amekupa. Na as a servant of God, you start with your family. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Yaani familia yako utakana upe mahali huko. Kama wewe uliacha familia yako nyuma, mpendwa, hiyo huduma itakusumbua sana. Sababu familia ni muhimu sana kwa Mungu. Ndio maana itakana kwamba msonge pamoja. Msonge pamoja na mke wako na watoto. Yaani waelewe kile ambacho baba anaona, waelewe kile ambacho mama anaona, waelewe kile ambacho takana wafanye. Ni kwamba kwa hivyo familia yako ikiwa imejengeka vizuri, ni kwamba hawa watu wengine wakija hamtapata namna hiyo problem nyingi za kusolve. Kwa sababu vitu zingine familia tu zinatuletea shida, kwa sababu familia inakuwa inaingia katika level ile ambayo Mungu anataka iwe. Kwa hiyo unakuta kwamba familia ina udhaifu mwingi. Unajua, na watu wakisema wanasema mtoto wa mchungaji, sijui mtoto wa fulani, mtoto si wa mzee wa kanisa, sijui mtoto wa fulani. Wanaporelate hiyo na kiongozi, ni kwamba anamaanisha kuna makosa, kuna kitu ambacho haiendi sawa. Na ndio maana nakuza tu na Mungu, unamwambia Mungu, Nisaidie nijenge familia yangu, nilinde iwe karibu, iwe ya kwamba iko nzuri. Ni kwamba ninapoendea nje kama kiongozi, familia haina shida. Unajua kuna vitu vingine vituko vituko tu, yaani watoto wanavaa vibaya, watoto wanaongea vibaya, ni environment ya nyumbani ni mbaya. Sasa ni kwamba hao watu kwa sababu the environment is not good. Kanisa hata mshirika anapokuja kutembelea, unajua kama sasa ukiwa ni kiongozi, watu watakutembelea tu, watu wanakaribisha wengi, na Biblia inasema kwamba qualification moja ya kiongozi ni kukaribisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakija pale nyumbani watu wanakaaje? Watoto wako watachukua vipi chakula kuwapa wale wageni? Ama hata kusalamia wawasalamii, hata kufanya nini hawafanyi. Sasa ni kwamba huyu mshirika kiomba kwamba tu amekuja na katika outreach level, anaona hapa, naona hata hapa si mahali pa kuketi, kwa sababu mazingira peke yake yanamtoa nje, na ndio maana ni vizuri kuanza kuwajenga. Kwa hivyo ile kundi ambalo Mungu amekupa unaanza kulijenga pola pole pola pole, kujua kwamba hili kundi langu hili Mungu alinipa kundi, lakini tuko chini sana. Na unapokuwa mko chini, unaanza kubuild. Wakati mwingine inachukua miaka mingi kujenga, wakati mwingine inachukua miaka kidogo kujenga, lakini build kuhakikisha kwamba huyu mtu ni kwamba Mungu amenipa ushirika fulani simamie, Mungu amenipa department fulani simamie. Unahakikisha kwamba huyu mtu hata kama ni nini, kuna hatua ambao wanachukua katika maisha yao, kuna mambo wataanza kuchukua katika maisha yao. Baadaye ni kwamba watu wakijenga vizuri, kitu kitakuja katika maisha yao ni kutumika katika nyumba ya Mungu na hawataharibu. Kwa hivyo ukiwa na department ama ushirika watu watumikangi, unakuta hawa watu wako chini sana. Bwana asifiwe. Au utaanza kujiona vile watu wanajitoa katika huduma. Unapeleka kama ni department, tuseme tuko na ushirika 6. Kama hapa tuko na ushirika 6, je, watu wao katika nini ambao wanatumika ni watu wangapi? Kama hakuna mtu anatumika kanisani, the main church, then hiyo nini iko na shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uko tu ulimwengu mwingine wako tu unasema ni jogoo na wiki, jogoo mashambani ya wiki mjini. Sasa hivi wanasema hivi, hadi jogoo wakiwa mashambani ndugu yangu anawika tu kijijini, lakini mjini hawezi wika hapana. Kwa hiyo ni kwamba ushirika na kwamba uwe productive, unaleta watu wengi sana katika huduma. Kwa hivyo the more ushirika unaleta watu sasa, the more wanaangania kwa praise and worship wapo, katika hali ya ushering wapo, katika hali ya nini wapo. Kwa hivyo ni kwamba unajua kwamba as a leader now you are building people, unawajenga kwa sababu wameanza kujitoa katika huduma. Na huduma yenyewe wakienda hawafanyi tu kufanya fanya, ni kwamba ni watu ambao wamejitoa. Kwa hiyo as a leader now you are happy because you are unaleta watu, you are bringing people katika service, watu wanajiunga katika huduma. Kwa hiyo ni kwamba the more the leader na build watu wakiingia katika huduma, the more sasa ni kwamba ile huduma inakuwa nzuri. Huyu mtu anakuwa anajenga wale watu vizuri. Then automatically wakiingia katika service level, kwa sababu ni watumishi sawa already, ni kwamba watakuwa wanaingia katika shepherding level. Shepherding level ni watu ambao wana handle mambo mazito mazito, si watu wa kuvunjikanga mioyo rahisi. Hata ametukanwa, sijui ametupa mamawe. Yule ni mtu ambaye akitupa mawe anachukua moja anajenga nyumba, akichukua akirusha ingine anajenga nyumba. Yule si kwamba mtu ati alivunjika na yeye ndio kiongozi wa ushirika, ati alivunjika kwa sababu mtu alimsengenya. Hata alisengenywa ndio haja kuja kanisani wiki 3. Ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi umesengenywa mpaka wewe ukuja kanisani wiki 3, ulisengenywa na mtu. Sasa wale washirika wengine wanasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba katika hii level sasa ni kwamba kwa sababu wewe unaangaliwa na hizi grupu zote hizi. Ndio maana kuna shida sasa. Ni kwamba wewe ukifikia hapa automatically umejipeleka mahali pa moto. Ni kwamba ndio maana mstari mmoja niweza nikusomea, maybe turudie pale katika Philippians chapter 4 verse 9. Very important verse.
Verse 9. Kaa tu mtumishi wa Mungu, leo nitaruhusu tu uketi. Amen. Asante kusimama.
Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 9, mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen. Mambo mliyosikia kwangu, which means mambo mliyoongea ni kwamba ni muhimu sana kwa kundi ambalo naliongoza. Bwana asifiwe. Mambo mliyoyasikia, alafu ni
Mambo mliyoyajifunza kwangu na kuyapokea,
mambo mliyojifunza na kuyapokea. Sasa kuna mambo ambayo unajifundisha kwangu, ni kwamba kuna mambo ambayo wewe unajifundisha kwangu kila wakati, kwa yule kiongozi anakufundisha. Endelea.
mambo mliyojifunza kwangu na kupokea na kuyasikia na kuyaona kwangu.
Na kuyasikia na kuyaona. Kweli kwamba kama sasa watu waliwasikia na kuyaona mambo yale ambayo wewe watu wameona kwako, wakipractice yale mambo ambayo wameona kwako, je, kanisa itafaulu kweli? Ni swali la kujiuliza tu. Ili kundi langu, kama mtu yote tu angefuata mambo ambayo ameyaona kwangu, kama mimi nimekuja kuchelewa, yeye pia haja kuchelewa. Lakini by the way, Paul aliwaambia na ujasiri ya kwamba yale mambo nyinyi mliyaona kwangu, yale mambo mnayaona kwangu maishani mwangu, yatendeni haya na Mungu amani yake. Unaweza kusema hivyo sana watu wako, kwa sababu mtu akitenda tuna mtu mwingine leo amechelewa, watu wote wamechelewa, Mungu wa amani hawezi kuwa pamoja na wao. Unajua anasema kwamba ukitenda hayo Mungu wa amani, hebu malizia hiyo mwisho.
Anasema ya kwamba ya mwisho kwamba sema ya kwamba yatendeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Yaani yale mambo watu wayatende, yale ambayo wameyaona kwako wayatende, na Mungu wa amani atakuwa pamoja na wao. Wewe unaweza kuwa na ujasiri ukasimama kama hiyo kusema katika lile kundi unaloliongoza. Basi kama unaweza kufikia hapo ukasema hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Yatendeni yale mambo mliyoyaona kwangu, ni kwamba na Mungu wa amani atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu zingine ambazo mtu akijaribu kutenda tu vile wewe unatenda, huyu mtu anaanguka mtaro. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mpaka ufikie kiwango kile, ndio maana tunasema kwamba wewe sasa unakufikia katika mahali kwa kuwa kielelezo. Yaani sasa wewe watu wanakuangalia. Kuna anasema alikumbuka kwamba ni kwamba nifuateni mimi kama vile mimi nimemfuata Kristo. Yaani tabia za Kristo ziko ndani yake, watu wanaziona, watu wanaona maisha yake. Anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo hata watu wakimfuata yeye hawezi potea, kwa sababu yeye naye amemfuata Kristo. Yaani the principles ambazo ziko ndani ya maisha yake zile principles za Mungu. Kwa hivyo ni kwamba watu wakikufuata wewe ni kwamba hawapotei. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni kwamba una tabia za Kristo zimeweka ndani yako. Lakini unakuta kwamba kuna vitu, kuna shida. The problem ambayo kanisa lina face Kenya, it is the shepherding level. Yaani watu wengi sana hawajafikia pale. Yaani Mungu anakosa watu kabisa ambao watakaozungumza kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu ambao wameamua kumtumikia Mungu, wamezama katika Mungu. Si watu wa visababu visababu, si watu wa dunia, hapana. Wameamua ni kwamba mimi namtumikia Mungu na moyo wangu wote. Sasa kanisa ndio linakosa mfano sasa. Watu ambao wameamua, watu ambao wamesema kwamba sisi ni Kristo. Watu ambao wanamdhihirisha Kristo katika dunia. Yaani wanamleta mpaka watu wanaona Kristo ndani ya ule mtu. Sasa wale ni watu Mungu tumekosa. Lakini kanisa tukipata hivyo na hao watu waanze kujenga wengine, kwa sababu tunajenga na hizo tabia. Kwa sababu watu kuona kile ambacho tunafanya ni rahisi kuliko kuambia waone Mungu ambao hawamjui. Halo, tuko pamoja.
Muona ndani yake. Anasema kwamba wakiona maisha yake vile anavyoishi ni kwamba anaona Kristo. Kwa hivyo ni kwamba Kristo ambaye anaishi anakaa ndani yake. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo ni kwamba katika hizo level ni kwamba ni maana takana tujaribu tujenge hawa watu ili ya kwamba wakaweza kufikia kile kiwango. Na ndio maana tutajuaje vile watu wanaanza kukua? Tunaangalia watu wanaatendi vipi ibada ya Jumapili, ibada ya katikati, ibada ya maombi, ibada ya Bible study, katika kutoa. Hizi vitu zote takana za leader ni kwamba unakuwa na vile zinafuatiliwa. Watu wanakujanga vipi church? Watu wanakujanga. Kwa hivyo unaanza kujua kwamba kwani basi niko na watu kadhaa. Niko na watu kadhaa wana attend prayer. Kama mtu attend prayer, then ni kwamba kuna problem katika hiyo, ni kwamba katika hiyo department kuna shida, na ni kwamba ikiwa people are not praying together, then inakuwa ni shida. Watu wanaweza kuwa wanaomba huko huko, lakini it is a time ni kwamba mpaka watu wakutane katika huko maombezi. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanasoma Biblia, lakini mpaka pia tuje pamoja tusome Biblia pamoja. Kwa hivyo hizi vitu zote ni private and corporate. Yaani hatuwezi kusema tu kanisa basi sisi ndio ndugu tuko tu huko basi, bora watu wanajisomea tu. Wanajisomea Biblia. Kwa hivyo tunaendelea tunasema si watu wanajisomeanga tu Biblia. Hapana. Ni kwamba kuna watu kila mmoja wetu tunasoma Biblia, lakini mpaka tuje pamoja. Na ndio maana Mungu alisema kwamba tuje pamoja sasa tusikize kutoka kwa Mungu kwa pamoja. Hiyo pia ni muhimu. Tunaomba pamoja, tunaomba private prayers tukiwa kila mmoja kivyake, lakini mpaka tuje tena pamoja katika kuomba pamoja. Pamoja tu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo vitu zote kama tunazifanya tukiwa sisi tuko binafsi na pia tunashirikiana, kwa sababu kuna ule umuhimu wa kuja pamoja. Na ndio maana ni vizuri sana as a leader ni kwamba to bring people together katika ushirika, kuwaleta pamoja katika kuomba pamoja. Kama kuna hitaji tunakusanyika pamoja, tunasema kwamba ndugu yangu, we need to pray. We need to kwamba kutakana tuinue sauti zetu mbele za Mungu. We need to fast privately tukiwa peke yetu, na pia to fast tukiwa as a team. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo katika hiyo tunakutaka kwamba unaweza kupata watu ambao unasikia kwamba you have the active members. Kwa mfano tu kama kanisa letu la Bethzatha sasa, last time wakati tumechukua the statistics ama the data ambayo tulikuwa nayo, tukaona kwamba katika kanisa hili tuko na mama 51, lakini wala wana attend ibada ni 19. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wana attend ibada mfululizo 19. Kwa hivyo sasa inakuonyesha kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta around 32, mama 32 wako tu, lakini hawa mama 32 ni kwamba wao ni wakuja wiki hii, wamekuja ile nyingine wanakuja wanaruka, hiyo nyingine wanakuja wanaruka. Kwa hivyo ni kwamba kwa hiyo ulipataje zile nini? Ni kwamba kuna watu ambao wanajua, wanarekodi. Ni kwamba kutoka mama wanapokuja every Sunday wanawarekodi hawa mama wote. Wanajua kwa sababu katika ushirika tunapata ripoti yao, katika ushering department tunapata ripoti yao. Kwa hivyo tunajua mama gani hakuja Sunday, mama gani hakuja katika hiyo nini. Kwa hivyo ni kwamba unapochukua hiyo ripoti unakuta kwamba wamama ambao wamekuja kanisani ni wamama 19 tu. Kwa hivyo ni kwamba tunapata kwamba we have a challenge and how can we address the challenge. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tukiangalia katika wanaume tuko wana wanaume 17, lakini wale ambao wanakuja kila Sunday katika church ni wanaume 13. Wanaume wanne Ni kwamba wao wako tu wanakusikizanga kupitia Viusasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wana. Kwa hivyo ni kwamba unakuta wanaume kazi si nyingi sana, ni wanaume wanne tu ndio takana wafuatiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta kwamba youth, tuko na youth 30, 31, lakini the active ambao wanakuja kila wakati every Sunday ni 18. Kwa hiyo ni kwamba we need to raise that mpaka hao wote waweze kufikia, wanaweza kuattend the service. Kwa hiyo unakuta kwamba tuna wale ambao ni 31 youth lakini 18 kulingana na ripoti ya youth department na ripoti ya ushering department inakuletea, kwa sababu unachukua hii ripoti tofauti tofauti, unachukua ya youth alafu unachukua ya ushering, unazikompare, zikiwa ziko the same, then hiyo hesabu inakuonyesha kwamba hawa ndio nini ambao tumekuwa active this month. Kwa hiyo unakuta kwamba tuna kazi ya kufanyisha kama mama wale, kama youth 13 unakuta kwamba hawaja attend service. Alafu unakuta kwamba watoto ni watoto 64, lakini katika 64 watoto ambao wanaattend ibada ni 47. Kwa watoto wengi sana wanakuja ibada, wachache sana ndio wanakosa kuja. Unakuta kwamba katika hiyo unapoingia sasa katika the leadership, sasa ni kwamba tuna nia ambayo tuna base nayo tukiongea, ni kwamba tutafanyaje, ni kama tu raise wa mama hawa from 19 to 51. Ni kwamba kwa sababu hawa ndio Mungu ametupa, na hawa natakana tuwajenge. Problem yao ni nini? Shida ni gani? Hawajui hawaji church? Shida kwa nini wafululizi katika ibada? Kwa hivyo ni kwamba the more tunazidi kuleta wengine, kwa sababu tusiposhughulikia na hiyo hali ambao tuko na 32, wamama 32 hawaja attend ibada, ni kwamba ile problem ile hata tukiza kuleta wale wengine, hao wengine 32 watawafanya hao wengine hawakuji. Hapo ndio problem inaanzia, kwa sababu mfano wetu tu, haya watu wageni wakija wanaangaliaga mtu mwingine hapo katikati, huwezi kujua anaangalia nani. Anasema hata fulani ikiwa hakuenda, si mimi pia sitaenda. Sasa ni kwamba hiyo ni problem ambayo inatukula, ama hiyo problem ambayo inakula ushirika. Sasa ni kwamba as good leadership ni kwamba takana tukae pamoja tujue kwa nini hawa 32. Ni kwamba tuna hesabu nyingi sana. Hawa 32 wako wapi? Shida yao ni gani? Ikiwa Mungu anatusaidia to solve the problem ya 32, then the church can grow. Kwa sababu ni kwamba hao wengine wanapokuja wanaiga tu, wanaiga mfano wa wale 32. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unajua wana wa Israeli problem yao haikuwa ni kutofika nchi ya Kanaani. The problem yao ilikuwa kwamba wale viongozi ambao walikuwa nao, they never agree with God and they never agree with Moses and Aaron. Walitazama wakasema, na hiyo ndio ripoti walileta mbele ya watu, ni kwamba unajua ile nchi ndugu inakula watu. Watu wanasikia, unajua watu wanasikianga, watu wanasikianga kila mnasema. Alafu ni watu wakasema sisi hatuwe. Bwana Yesu asifiwe. The problem was leadership. Yaani kwa sababu the majority walikuwa ni 10 ambao walisema kwamba ile nchi hatuendi. Tena walipoleta hiyo ripoti walileta mbele ya watu. Sasa ni kwamba mbele ya watu, unajua watu wanataka mahali kuna udhaifu. Yaani kama mnaambia watu watoe, tuseme leo tunaambia watu watoe shilingi 5,000, alafu mtu aje tunasema ai bwana, na yeye ni kiongozi, ai bwana, sisi tunaweza kutoa tu 200. Ndugu, utapata wafuasi kweli yani. Huyo mtu wa 200 anapata wafuasi we? Hata anasema ni kweli bwana, ni kweli. Ni kweli atatoa tu 200, 200 tu, alafu mambo itakuwa ni basi sawa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hadi watu hawajataka kustray. Na ndio maana leadership is very important. Tunaangalia hiyo, how are we building? Kwa sababu nataka kwamba to move to another level ni kwamba our people are growing. Watu wetu wanakuwa, watu wetu wanakuwa. Kwa hivyo kanisa tunaposema kwamba tunakuwa, tunataka watu ambao wako katika shepherding level, watu wana mtazamo tofauti, watu wanaangalia mambo tofauti, watu wanaweza kuvumilia mambo mengine. Ni Jengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo mtu kutokuja kanisani Jumapili hii, anaingia ile nyingine, anakuja ile nyingine, anakosa mbili, anakuja amechelewa, anafanya nini? Hizo ni vitu za kutuonyesha kwamba kutokua. Bwana Yesu asifiwe. People are not growing. Lakini watu wote wanasema wanaweza kuwa kukua, ama hesabu kubwa inakuwa, kwa sababu hiyo watu wana attract watu. Unajua hawa watu ndio wanaleta watu wengine, na kama hawa watu ndio wanaleta watu wengine, na hawa ndio wameoza. Unajua huo muozo unaendelea. Wewe unashangaa kanisa mbona haikui? Kuna muozo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo takana address huo muozo ni kwamba ile kwamba huyu mtu tukwambie, ndugu, unajua wewe kama umeoa kitambo, hakuna kuchelewa kanisani na hakuna kutokuja ibada. Unafanya mtu mwingine aige mfano wako, akiiga mfano wako tunapoteza. Sasa ni kwamba hao watu mpaka tukuwe na wale watu ambao wako level ya juu. Hao watu hata wakiwa wanaamka hivi wanajua ndugu bado wako kanisani. Unajua wakati nilikuwa najifundisha maombi tulienda kule Gorilla. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na wapendwa tu wengi tu. Sasa mimi najua kuomba maombi ni ile mstari mmoja. Unaomba tu alafu dakika 5 maombi imeisha. Alafu kwa ndugu mwingine amepiga magoti. Huyu ndugu ananguruma tu ba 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 ba. Wewe umelala alafu unaamka unashangaa ba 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 ba. Ai! Nikasema hii maombi nitaweza kweli? Yaani nikashangaa huyu jamaa yeye huomba vipi? Yaani wewe unalala, unaamka, unatembea tembea, unarudi unalala, unaomba, huyu mtu bado tu ni ba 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 ba, ananguruma tu ba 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 ba. Mpaka nikajua haya bwana niko chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, unisaidie na mimi ngurume. At least hata kama ni saa nusu saa, hii maombi ya dakika 2 hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaanza kujifundisha, mwambie Mungu, unisaidie tu. Mimi ni mtu wa dakika 5, maombi maisha, anashangaa huyu mtu anaombea nini? Au naomba tunaombea serikali, tunaombea mama, sijui baba, sijui nini, maombi maisha ya dakika 5. Sio shangaa huyu ndugu anaomba nini sasa? Hizi vitu za naomba anatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, lakini unakuwa na tamanio la kujifundisha. Unakuwa na tamanio la kukua. Unatamani ya kwamba nami nikuwe katika hiyo level. Yaani level hiyo isikushtue, lakini unatamani. Kwa ni kwamba wakati watu wengine wanakuja, wanapata watu ambao wameenda katika level ya juu. Kwa hivyo ni kwamba wakienda katika level ya juu, ni kwamba inakuwa wale watu watakuwa attracted. Wale watu watakuja wanakuja kanisani, level yao inakuwa ya juu. Kama ni kuchelewa, hakuna mtu anachelewa, kwa sababu ibada inaanza na kila mmoja ambaye alikuja kitambo anakuwa ameingia. Lakini sasa unakuta watu ambao wamemaliza miaka 10, alisema waambie ndugu, kuja usikuja kanisani umechelewa. Sasa hiyo tuko wapi? Wanaweza simsalimie jirani yako, mwambie tuko wapi? Hadi miaka 10 mimi nikufundishe kuchelewa. Na kuambia pasi kanisani uje mapema. Miaka 10. Sasa mimi nitafundisha habari ya ndugu alikuwa anafundisha jana, habari ya rapture, ama nitakuwa nafundisha habari ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hati ndugu, tuje mapema, unajua Mungu anapenda watu wakuje mapema. Hiyo ndio watoto wadogo. Tena tuwe tuliruka hapo kitambo. Yaani kwako ndani yako hakuna kitu kinaitwa kuchelewa kanisani. Sasa ni kwamba tukigrow hivyo, ni kwamba wale watu ambao wanakuja itakuwa rahisi kwao, ni kwamba kuweza na kukua katika hiyo level ambayo itakayokuwa ni ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ningependa tuangalie things that show that you are growing. Things that show that you are growing. Vitu ambazo vinaashiria ya kwamba wewe unakuwa. Kwa hivyo ni kwamba katika Daudi tulikuwa tumeangalia pale ya kama Daudi alipata watu ambao walikuwa watu wa madeni, watu wana uchungu sana moyoni, watu walikuwa na shida nyingi, lakini hawa watu walipokaa na Daudi kama kiongozi wao wakaanza kukua Mpaka they became the mighty men of David. Ni kwamba labda tusome katika Second Samuel chapter 23 from verse 8. Tusome tu mistari mitatu, lakini unaweza kusoma mpaka 39. Inaonyesha kwamba Daudi watu wake ambao walikuwa ni wadogo sana, ni kwamba waliweza kukua mpaka wakafikia ni majemadari, na they did exploits kwa sababu walikuwa wamekomaa na wamekuwa. Second Samuel chapter 23 verse 8. Soma tu 8 na 9, lakini kama ukipata nafasi soma mpaka 39, itakusaidia.
Amen. Sasa nisome kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema kwamba hayo ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nayo Daudi.
Sasa ni kwamba anasema hawa ndio majina ya mashujaa. Sasa wale watu wa madeni wamebadilika, wamekuwa ni mashujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kazi imefanyika ndani yao, kuna kazi ambayo imefanywa mpaka saizi wamekuwa ni mashujaa. Endelea ndugu yetu.
Aha. Majina haya ndiyo Yashobeamu Mkomoni, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 400 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipokutana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli waliokuwa wamekwenda zao.
Endelea kidogo, endelea kidogo. 10.
10. Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile. Nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mwarari. Nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi palipokuwako konde lililojaa midegu. Nao watu wakawakimbia Wafilisti. Niendelee baba.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba inatuonyesha mfano. Ukisoma ni kwamba those are the mighty men of David. Na wanajulikana kwa kazi walioifanya. Mpendwa, kiongozi hajulikani tu kwa kuwa kiongozi wa mahali. Julikana kwa kazi ambayo umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya kazi gani? Umepewa uongozi mwaka mmoja, umefanya nini sasa? Ni kwamba kwa hivyo ni kwamba hawa wanajulikana, they are mighty men of David because of the work that they did. Na ndio maana sisi tukujulikana ni askari wa Yesu ama kujulikana ni timu katika Yesu, ni kazi ile ambayo utakaofanya kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ile ambayo sisi tutakaofanya. Ndio maana sasa ni kwamba ni lazima tukaweze kukuza hawa watu wetu mpaka wakaweze kuwa ni mashujaa. Na ndio maana things that show that we are growing. Number one, continuous learning. Yaani kule kutamani kujifundisha kila wakati. Unajua kuna watu ambao wakiokoka, Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wakienda nini, wanasema ile Bible study mimi najua Biblia yote. Sasa hata mimi nikienda Bible study itanisaidia na nini? Ndugu yangu, hiyo ni kiburi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wazuri ambao wanatamani kukua na kuendelea. These are people who are ready to learn. Katika kitabu cha Matthew chapter 1 verse 2, wanafunzi wake walikuwa kila wakati ni kwamba wanatamani kujifundisha. Kila wakati walikuwa wanakuwa na Yesu, wanajifundisha na yeye, wanataka kujua. Ni kwamba kwa hivyo walizidi tu kujifundisha, kujifundisha hakukuisha, walizidi kuwa na moyo wa kutamani kujifundisha mpaka mwisho. Soma hapo.
Matthew chapter 5 verse 1 and 2.
1 and 2. Nasema ya kwamba naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu aliachana mkutano akaketisha wanafunzi. That is very important. Ndio maana nasema kwamba team. Yesu kuna mambo hakuambia watu wote, aliambia team peke yake. Bwana Yesu asifiwe. A team. Ndio maana mpendwa, kuwa na watu ambao you are pouring your heart into. Ni kwamba watu ambao unachukua muda wako kuwafundisha. It is not about umati. Unaweza kuwa na watu wawili ama watatu, lakini you are pouring your heart. Yesu alitaka sana wa 12 ili ya kwamba aweze kupeana moyo wake ni kwa ajili yao, waweze kuelewa, waweze kujua ni kwamba ufalme huu ni wa nini. Akawaelezea kwa njia ya undani sana ili ya kwamba wakapate kujua na kuelewa. Lakini Yesu alipowachagua hawa watu, nilikuwa nimewaambia alichagua watu ambao they had a teachable spirit, number one. Number two, they were available. Hao wanafunzi wa Yesu walikuwa ni watu walikuwa na kazi zao. Hakuna mtu ambaye alikuja tu hapo tu, alikuwa ni mtaa mtaa tu, alafu akawa anatembea tembea mtaani, alafu Yesu akamwambia njoo. Ushajua mfanyikazi wote ambao Yesu alimwambia njoo, alikuwa mtaani mtaani. Anapiga mvinja tu, sha, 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 sha. Anaangalia watu. Wanafunzi wote 12. Wote walikuwa ni watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba Yesu anachukua watu ambao wanajidini katika juhudi, katika kazi zao, na anawaita. Na alipowaita watu walikuwa, hata kuna mtu alimuita alikuwa ni mtoza ushuru tu, anaacha kile kikapu cha ushuru. Ndugu, utaacha pesa. Unajua wakati ule kuna collect naweka hapo hapo. Ndugu alimfuata. Sasa ndugu alipomfuata akawa mwanafunzi wa Yesu. Hata hapo sijui alienda kukamilisha mahesabu, sijui alidaiwa, sijui unajua Biblia haikutuambia. Lakini alifuata Yesu. Wale walikuwa wanavua samaki walifuata Yesu. Kwa ni kwamba availability ni kwamba hao watu ambao tunataka wasonge mbele ni kwamba they are available. Na ndio maana jambo moja ambalo linadhihirisha kwamba wewe unatamani kugrow katika mambo ya Mungu ni kwamba shughuli zetu hazitakuwa za maana sana. Huyo Mungu atakuwa ndio namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba availability, they will be available. Number two, they will have a teachable spirit. Number three, they will be faithful. Vitu vitatu ambazo Mungu anaangalia: teachable spirit, availability and faithful. Kwa hivyo hiyo ni point number one. Number two ni kwamba growing through challenges. Things that show that you are growing when challenges come into your life. Na ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume hawa wapendwa 120, they grew through challenges. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaona kwamba challenge ya kwanza, ukinaposoma tu ya kwamba alipojazwa na Roho Mtakatifu chapter 2, Acts chapter 2 ndio amejazwa na Roho Mtakatifu. Chapter 3 ni kwamba Peter na Yohana wanaombea kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoambia kiwete si watu kupiga makofi, ni kuanza kuwafuatilia, kuanza kutaka kuwekwa ndani. Ni kwamba shida zinaanza, muujiza mzuri umefanyika, lakini challenges zinaanza. Na ndio maana Peter anasema na ujasiri kusuluhisha shida iko. Ni kwamba shida ya kiwete ameombewa, ni kwamba Peter wanainiwa na mwili wa Mungu, wanapozidi kuhubiri wanachukuliwa, wanawekwa ndani. Ni kwamba kunashikwa na wale kikundi cha church kilikuwa na the Sanhedrin, lakini pale pale ni kwamba nasimama na ujasiri wa kina Pilato, ni kwamba na kina Herodi wanainuka, wanaungana kanisa, wanaungana na wale watu Moja kupiga kanisa, lakini kanisa in those challenges linainuka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu chapter 5 ni kwamba ni kuna ndugu ambaye alisikia kwamba kama vile watu wengine wanatoa na yeye pia akasema atoe. Anaenda Safira. Anaenda Safira, anapoingia kanisani ni kwamba problem ipo. Ni kwamba mmoja, kitu cha kwanza, mume anaenda kanisani, mke wake anakuja baada ya masaa 3. Na ni kwamba wote wanakufa madhabahuni. Yaani wanakufa madhabahuni pale pale. Unajua mtu akikufa madhabahuni si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu anazikwa, hata sijui alikuwa alienda kutafuta burial permit wapi. Anazikwa hapo hapo kanisani. Hadi hapo hapo kwa compound. Anasema tena, naambia vijana pita. Ndugu, vijana, endeni mchimbe shimo pale. Alafu hasa mume akija, sorry, mke akija, anakuta mchanga umerundika pale. Ajui, anafikiri ni pengine amezimazika, kumbe ni mume wake amelala hapo. Tena anadanganya tena, anasema endeni mchimbe shimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hawa wapendwa walikuwa wamekomaa, ni kwamba the challenges ambao walikutana nazo walijua jinsi ya kuzihandle, na kiwango la kwamba hizo challenges kanisa lilikuwa linaongezeka. Yaani challenges hiyo, challenge ya watu kufa kanisani ilipoisha, unajua watu wakikufa tu kanisani, watu wakawaita sijui devil worshiper, sijui nani, sijui nani, lakini hiyo haikuzubaisha kanisa. Ndio maana because they never concentrate na umati, walikuwa na concentrate na wale 120. Umati utasema vile unasema, lakini sasa wale 20 ndio watakupeleka ripoti, kwa sababu hawa ndio wamekomaa. These are the 120. Sasa wamekuja to 120, wameongezeka ni 3000. Ni kwamba 3000 wamekomaa, si kwamba ni watu ambao wana nini, hapana. Hawa watu waliingia nyumba kwa nyumba, wakawa na kanisa za nyumbani. Kwa hivyo ni kwamba wakazidi kuendelea kukua na kanisa likakomaa. Ni kwamba kiwango la kwamba mtu anakufa madhabahuni na hakuna kana kitu kimefanyika, kanisa linazidi kuwa kwa nguvu. Na hiyo ndio kanisa Mungu anahitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo challenge hiyo inapoisha, kunaingia challenge nyingine ya wamama kugawia mambo ya chakula. Chapter 6 Acts. Ndio ukitegemea kanisa itakuwa mteremko, umepoteza ndugu, huko mahali pazuri. Ni challenge. Simgeukie jirani yake msalimie, ni challenge, mwambie ni challenge. Sasa ni kwamba vile mtakavyosuluhisha the challenges vizuri, ndio kanisa inakomaa na ndio kanisa inakuwa. Lakini challenges zikiwashinda, kanisa litaporomoka. Na ndio maana, kwa sababu kitu gani kiliwasaidia? Ni kwa sababu walikuwa wamelea, walichukua time ya kulea, hawakuwa na mambo ya miujiza na mambo ya nini, kwamba wakakosa kujua kile ambacho Yesu aliwaambia. Ni vizuri watu waje wahubiri crusade, miujiza ifanyike, watu wapone, watu wafanye nini, lakini chukua grupu yako ndogo, kaa nayo, walee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale watu wa miujiza, unajua wao kuna shida wataenda, lakini kama hao wachache ambao wamekaa na wao wamekula nyama, wamekula hiyo hiyo, wamekula chakula ambacho ni kigumu, ni kwamba these are the people who will stand with the ministry. Unajua kama hii nyumba iko na pillars. Ukiangalia huko juu kuna pillars zimewekwa. Ndugu yangu, hizo ndio zimesimamisha hii nyumba. Hii mawe inaweza tikisha tu mtiririko wa reli ikafanya ti, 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 ti. Hii mawe inaanguka tusikia pa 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 pa. Lakini hizo pillars zikiwa zimesimama, hata mafundi wanakuja tu wanaweka mawe mengine tu, prrr, laini moja, prrr, laini ya pili, prrr, laini ya tatu, jumba inarudi vile vile ilikuwa. Lakini kama unategemeaga hii mawe, hii mawe imewekwa ndani hii, hakuna pillar. Bwana Yesu asifiwe. Tetemeko ikifanya pa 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 pa, hii kitu utakipata kwamba kimeanguka chini hivi pa, yaani hii roof inashika chini, lakini hii haiwezi shika kwa sababu the foundation ni kwamba the foundation is so strong, ni kwamba hata kama kuna Mtingisho wa ardhi, mawe tu itaanguka chini, na yale mawe kureplace mawe mengine hata ichukui muda na si ghali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanza kuchimba msingi ni ghali sana, na ndio maana church mpaka tulee watu wetu vizuri, ni kwamba tujue kwamba we are growing through challenges and we shall grow through challenges. Geukia jirani yako mwambie we shall grow through challenges. Mwambie kwa sauti, we shall grow through challenges. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba katika Matendo ya Mitume ukiingia chapter 6 ni kwamba kuna shida kwa mama wa Kiyunani na mama wa Kiebrania hawapatani, lakini hawa ni wamama pia wa kanisani, lakini wengine wanasema chakula tunapewa kidogo, chengine tunapewa chakula kingi, lakini Bwana Yesu imetokea kanisani. Lakini leadership, unajua saa zingine leadership tunajifanyaga ni kwamba hatujui kile kinaendelea. Hiyo ndio sasa ni problem kabisa. Haya unajifanya wewe hata usikii kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hawa watu wana roho, ndugu. Hata kama watu hawana roho watabomoa. Kwa hivyo ni vizuri hata kama hawana roho muangalie jinsi ya kusuluhisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza likaona, likasema ndugu, kumetokea shida ambayo iko sahihi. Ni shida ni kwamba wamama hawapatani, na wamama ni wamama wajane, wengine wanasema wanapewa chakula, wengine hawapewi. Ni kwamba kumekuja ubaguzi. Unajua shetani hapa anataka tu kujiinua. Sasa wakati mitume alipokaa wakasema kwamba tuchague watu waliojaa Roho Mtakatifu, watu waliojaa hekima, watu waliojaa imani. Unajua nilikuwa nafundisha wakati mwingine ndiye wachungaji nikawauliza, utajuaje mtu amejaa Roho Mtakatifu? Ndugu, utajuaje mtu amejaa Roho Mtakatifu?
Yale matendo ambayo anafanya ambayo yanampendeza Mungu.
Sorry. Sasa sikusikii. Wewe unanguruma tu. Eh?
Nasema utajua kwa sababu ya yale matendo ambayo yanampendeza Mungu, yaani watu wakiangalia kile kitu anafanya ni makusudi ya Mungu.
Amen. Biblia inasema kwamba watu wakiangalia maisha yake, matendo yake, ni kwamba wataona huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu. Mwingine alisema achague watu waliojaa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu Moses, utajuaje mtu amejaa Roho Mtakatifu? Hiyo ndio qualification.
Naangalia kama wana produce matunda ya Roho Mtakatifu.
Wana produce matunda ya Roho Mtakatifu.
Upendo, hizo naangalia hizo ninaona amejaa Roho Mtakatifu.
Unapewa mic uongee naye.
Utaangalia kama ana produce ile matunda ya Roho Mtakatifu. Mfano kama kuna ile upendo, kwa sababu kama una Roho Mtakatifu, kuwa na hiyo upendo itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ukiwa na ile matunda ya Roho Mtakatifu, utakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu.
Oh, kuna matunda ya Roho Mtakatifu ama kuna tunda la Roho Mtakatifu?
Tunda la Roho Mtakatifu.
Nimekuchanganya. Ndugu, utajuaje watu wamejaa Roho Mtakatifu?
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na vile, kwa mfano vile unaishi na watu, hata upendo wako utakuwa tofauti, mienendo yako pia itakuwa tofauti na wale ambao hawajamjua Yesu Kristo.
Ndugu amesema wale wanamjua. Mimi sikusema wale wanamjua Yesu. Nilisema wale wamejaa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Madam, unaonaje? Utajuaje mtu amejaa Roho Mtakatifu?
Kwa njia nyingine labda ni jinsi anavyokumbana na changamoto ambazo anakutana nazo katika maisha. Naweza jua kwamba ako na Roho Mtakatifu ama hana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakaribia anza, lakini tuwapigie makofi wote ambao wamejibu. Unajua nitarajia mtu aseme mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, mtu anazungumza na lugha. Watu wanasemanga hivyo.
Hajazoea bwana.
Eh?
Si wote si wote wamejaa,
Ama hujaisikia hivyo? Watu wakisema mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ni mtu anazungumza na lugha mpya.
si wote.
Madam, hujawahi sikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwapigie wanafunzi wangu makofi mazuri. Yes. Nataka kujaribu, jaribu tu.
Bwana asifiwe. Naomba kujaribu kwa kusema kwamba mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, wakati mwingine tunamuona ananena kwa lugha, lakini pia mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu ana ujasiri. Wakati fulani anapokuwa anataka kusema kitu pengine kuhusu neno la Mungu, anasisitiza sana kwa ujasiri, na mambo yake yote ambayo anafanya anafanya akiwa anaelekea kwa upande wa imani. Anasema tu kila kitu fanya kwa imani, hataki kujua ninapitia kama kuna changamoto, yeye anasema tu inawezekana. Thank you.
Amen. Pigie mchungaji makofi mazuri. Kwa hivyo, unajua Roho Mtakatifu ni rahisi sana kujua mtu amejaa Roho Mtakatifu ama unajua Roho Mtakatifu ni Mungu. Tunakubaliana?
Amen.
Sasa ukijaa Mungu sasa ndani yako, hiyo ndio inamaanisha unajaa Mungu bwana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukijaa Mungu ni kwamba unajaa tu upendo wa Mungu. Mungu pia ni upendo, si ndivyo?
Amen.
Kwa hivyo ukijaa Mungu unajaa tu upendo wa Mungu ndani yako. Na ndio maana ni tunda, nilikuwa na nini ndugu yetu Moses, ni kwamba tunda la Roho Mtakatifu, nasema kwamba tunda la Roho Mtakatifu. Ni vizuri unaposoma hiyo katika Wagalatia 5:2 inasema tunda la Roho Mtakatifu, alafu inasema wameweka koma, alafu wameweka nini zingine hapa juu. Kumaanisha kwamba tunda la Roho Mtakatifu ni love. Lakini katika hiyo love ni kwamba imegawanyika katika vipande tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Love ina vipande vingi. Na ndio maana sasa ni kwamba mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye amejaa the love of God ndani yake. And love ya Mungu ndani yake, ama the character. Kama mtu mwingine anasema kwamba tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tunda la Roho Mtakatifu. Ni kwamba kwa hivyo hiyo unakuta kwamba huyu mtu sasa ana Mungu ndani yake. It is not about speaking in tongues. Speaking in tongues is the first evidence ya kwamba huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini ni kwamba vile huyo mtu anakuwa ana respond to the challenges. Ni kwamba kama vile Stefano watu wanampiga mawe, baadaye ni kwamba anapiga magoti chini. Biblia inasema kwamba akijaa Roho Mtakatifu. Yaani ndani yake ukidunga konta ni upendo. Hata kama umedunga mkuki ni upendo unatoka ndani yake. Ile maji ya kutoka ni upendo.
Upendo.
Siulize mwenzako, mtu akikudunga kidole kwa macho hivi, kile kitu kinatoka ndani yako. Ulize jirani yako, ukidungwa tu vizuri pa, kitu gani kinatoka ndani yako? Bwana Yesu atasema na nini natoka? Mwingine ni kofi, mwingine ni matusi, mwingine. Sasa hizo vitu itakana kusema kitu kinakosekana ni kwamba hatujajazwa na yule Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hivyo Stefano, Biblia inasema kwamba alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu ni kwamba akawasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ndani yake kulitoka love. Hata kama mambo yalikuwa magumu sana, lakini ndani yake bado anaweza kuproduce love. Ndani yake anaweza kupiga magoti chini akaangalia Mungu. Unajua watu wengine wako tu hapo, shida ikianza kanisani hatawezi piga magoti kabisa, hadi haji. Nasema huyu Mungu nimemuomba siku nyingi, mbona ajibu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuwe mpaka tuwe tumejaa Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema kwamba walijaa Roho Mtakatifu na wakajaa na imani.
Kujaa imani ni mtu ambaye anajua kwamba hakuna kitu kitambacho hakiwezekani kwa Mungu. Inaitwa bulldozer anointing. Yaani unaamini there is nothing that is impossible. Stefano anaamini ya kwamba kama ni njia ya kupita kwa hiyo kuta itapita tu. Stefano hakuwa anajalisha mtu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na walipowachagua hawa viongozi, ninapomalizia maana yake naona time yangu imeisha, ni kwamba walipowachagua hawa viongozi, shida ya watu kukorogana kanisani iliisha. Ndio maana leadership yako itakana inakuwa ya muhimu. Si umechaguliwa na hata hakuna wani kama ile traffic, magari kama hapo rais wewe ni traffic police, magari zimeshikana huku sijui huku sijui, na wewe uko tu pale umesimama na kofia yako, wewe ni traffic police. Ndugu yangu, hata ujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani magari vile zimekaa zimeshikana na kugongana na kufanya nini, na wewe uko tu pale, mimi ni traffic police. Tuko pamoja? Na gari hazipiti. Maana hata mtu tu from nowhere amejibandika hiyo cheo, anasema gari ipite hivi, na wewe uko tu hapo, yaani wewe uko tu hapo na kirauni yako ya polisi. Sasa wewe ni traffic police wa wapi? Kwa hivyo ni kwamba takikana kwamba as a leader ni kwamba unapoingia pale you need to bring a solution. And it's always solution, solution, solution. Chapter 7, shida. Chapter 8, shida. Chapter 10, sijui sorry, chapter 15, shida. There are challenges, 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 challenges. Na ndio maana good leadership itasuluhisha the challenges. Na ndio maana itaruhusu ya kwamba the church will grow through the challenges. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo kuna dakika kama 20 hivi za maswali. Sijui kama kuna maswali yoyote. Natamani ya kwamba Mungu anisaidie kesho nimalizie hiyo. Niko tu na mambo mengi ningenini, lakini naona sitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atatusaidia mahali tutafikia. Kwa hivyo swali, maswali, time ya maswali. We have 20 minutes ya maswali na any comment pia naruhusiwa kabla hatujaingia lunch. Wajua hii mkutano uko vizuri kwa sababu we are interacting. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaulizana maswali, tunajengana kwa sababu sisi sote ni wahudumu na Mungu anataka kwamba tukapate kuwa na hiyo maswali na any comment pia inaruhusiwa. Ni kwamba mahali ambapo maybe hata tumesahau tunaweza tukajenga pia, ni kwamba ili tukaweze kufikia kile ambacho Mungu anataka tuwe. Ndio maana tunaweka hiyo section ya maswali na majibu, na hiyo inatusaidia sana. Kwa hivyo tunakaribisha maswali yoyote kama yako, hata aidha jana ulisikia unataka kuuliza swali or any other comment, ni kwamba tunakaribisha pia. Amen. Kwa hivyo karibuni, swali, comment. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mike hakuna, sauti yako iko chini sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni vile umesema mtu wa outreach level hawezi ongoza mtu wa shepherding level. Kwa mfano kiongozi, mtu kama kiongozi, wewe ni kama kiongozi na naona unadidimia, maybe wa kiongozi wa ushirika ama kiongozi wa department fulani, naona anadidimia, mambo haiendi sawa, nitafanyaje? Nitahepa kwa hiyo department ama nitafanyaje ili mambo yakuwe sawa? Nitamkalisha chini ama itakuwaje? Manake naona mambo haiendi sawa, amerudi nyuma kabisa, mambo yake haiendi sawa.
Juzi naletwa nauliza ameokoka juzi hapa chini. Sasa na naona yule ambaye alipewa aongoze, hata naona maisha yake yanadidimia. Sasa naona sasa yeye atafanyaje sasa? Atoroke ile nile aende ama atachukua nafasi ya kumrekebisha? Na kama kumrekebisha atamrekebisha vipi? Karibu sana Bwana Nyongesa. Sasa hapa ndio nasikia tuna interact. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the time. Naitwa ndugu Nyongesa, nimeokoka na mpenda Kristo Yesu. Na swali la dada yetu liko challenging kiasi, sababu it's true, yaani kama mtu mwenye anafaa kuongoza, kwa sababu kuongoza literally inamaanisha kuwa mbele, si ndio? Uwezi literally inamaanisha mpaka uwe mbele. Sasa huwa wakati mwingi inakuwa ni vibaya sana kama unaongoza na uko nyuma. I think ni dau peke yake ndio mtu huendesha akiwa nyuma. Hii ina lakini vitu zote askari mpaka kuongoza awe wapi? Sasa kiongozi anapokuwa nyuma, there is a problem, then a big problem. Sababu sasa unaona ya kwamba mwenye anaongoza anakuwa mbele. Sasa kuna kuanga na shida. Na shida zingine zinaweza kuwa sio spiritual, ni administrative tu. Bwana asifiwe sana. Kunao watu wengine ambao wanakuanga na shida tu za administrative, si mambo ya kiroho. Sasa niliwaelezea kwamba wakati mwingi tunaposuluhisha shida inakuanga ni afadhali upate shida yenyewe ndio hii ndio utafute suluhisho. Kwa sababu hizi shida zinakaanga kufanana, lakini same same but different. So unapata majibu yake yako tofauti kutegemea huyo kiongozi hasa shida yake ni nini. But wakati mwingi ni ya kwamba ikiwa ni administrative, kuna watu wengine wanaweza kuwa wako hivyo na hawajui. Unaweza tu kumwelezea, ndugu, habari yako nzuri na nashukuru kwa sababu unafanya kazi nzuri, lakini mimi naona hii ndugu kufanya hivi naona kama ni nzuri, si ungefanya hivi kidogo. Administrative tu, kwa sababu hata Biblia pia inaeleza ya kwamba mtu kama hakuenda vizuri, Biblia inaelezanga ile protocol ya kwamba mtu mmoja anaweza kumwendea, akikushinda tafute wengine, si ni kweli? Akisindikana kabisa ndio utawaambia kanisa. So ni administrative hiyo, na kuna watu wengine ambao huwa wanasikia. Bwana asifiwe sana. So huwa si vizuri kuescalate sana, kama sisi huwa tunafanya kazi ya security. Kuna katu kadogo tu unaweza itia polisi, hata polisi wakakuja wakasema, ah, sasa hii sasa umeita polisi, sasa polisi hapo watakuja kufanya si ungemaliza tu. So wakati mwingine unaweza kuifanya na hata kuaibisha huyo mtu hata mpaka hata akaacha hiyo kazi. Lakini kazi yetu ya Mungu huwa ni kutiana moyo. Bwana asifiwe sana. So fanya yote ukiwa na vile mchungaji amesema, tutakuja kuiangalia katika nikifundisha ile ya kwamba tukiifanya kwa upendo tunafanya mambo hayo yote ili kutia mtu moyo. So ikishindikana hapo, tafuta mchungaji. Maanake nadhani kama ni mshirika, kuna hiyo mchungaji anaweza kuihandle vizuri. Otherwise unaweza tu kumwelezea, kwa sababu huwa tunasema ya kwamba, nikimalizia ya kwamba katika ya kawaida, kwa sababu tutakuja kuangalia, kwa sababu tumeokoka, huwa tuna tu uwezo wa kujirekebisha wenyewe. Yafaa mtu mzuri awe tuna uwezo wa kujiita mkutano, tutakuja kuiangalia hiyo. Lakini kama mtu mwingine hakujiita mkutano, hata wewe pia unaweza kumkumbuka. Bwana asifiwe sana. But yafaa ukikosa, hata wewe mwenyewe ujue tu umekosa. Na kama mtu hakujua mwenyewe amekosa, unaweza mkumbusha. Na kama ikizidi hapo, kulingana na mimi, unaweza ku administratively unaweza kuelezea, maanake tunakuangalia ile inaitwa, si ni kweli? Usirukenge tu nasema hii unaweza haribu badala ya kutengeneza. Hayo ndio maoni yangu.
Pigia ndugu yetu makofi mazuri. Dada, umepokea jibu? Ama kuna mtu mwingine anataka kuongezea jibu la ndugu yetu? Amen. Swali lingine kwamba kama vile ndugu amesema, yaani wewe ukiwa kiongozi utakana tuwe kiongozi. Yaani ule mtu anapoona kwamba wewe hufanyi kama kiongozi, hata inamvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Mungu anataka kwamba kwanza wajenge hawa wakuwe vizuri, yaani wanaanzia huku wajenge vizuri. Ndio maana Yesu aliconcentrate na wanafunzi hawa wajenge vizuri, kwa sababu wao wakifika kule mbele ni kwamba hawa watakuwa ni kielelezo. Na ndio maana unajua wao hawakuwa na watoto wengine wote, karibu wanafunzi wote walikufa kifo cha aibu, kumaanisha kwamba walijitoa kabisa kikamilifu kwa Mungu, hakuna kitu walikuwa wamebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Na walijitoa kwa hiari wao wenyewe, kwa hivyo na wakawa ni kielelezo. Kwa hivyo as a leader kuna hiyo principle ambayo anasema kwamba takana uwe kielelezo katika kila jambo ambalo unafanya, kwa sababu wewe ni kiongozi. Amen. Swali lingine? Yes.
Yangu si swali, ninalenga ile ile ya jana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama inawezekana, hii ambayo nauliza ni ile ambayo ndugu yetu Nyongesa alifundisha jana kuhusu test of faith, ambapo tufundisha kwamba tunaamini katika utatu wa Mungu, na katika hii utatu kuna hizo majina alitupatia. So naomba tuelimishwe kidogo hapo, kwa sababu nimeifundisha mahali pengine lakini tofauti, ya kwamba Mungu Baba alisema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So elimisho ni kwamba wakati tunaenda kule nje, kuna watu wengine wanasema sisi tunaamini katika miungu mitatu ama miungu watatu. So wakati ambao tunataja Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hii wanasema kwamba sasa mnakataaje kwamba Mungu Baba, mnakataaje kwamba hamwabudu miungu watatu? So elimisho hapa ni kwamba tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ama tunasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kupata hapo, rudia. Hebu ilete sasa nijue vizuri.
Ni kwamba tulifundishwa kwamba sisi tunaamini Mungu katika utatu, na katika huu utatu kuna majina matatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So hapa naomba tuelimishwe, tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ama tunasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
Oh, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ama tunasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Tofauti yake iko ni gani?
Iko kwa sababu wakati tunafikia hawa ndugu zetu
Hawa adui zetu huwa wanasema kwamba mnaabudu miungu watatu, alafu wanaileta vizuri, wanasema mbona mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na mnakataa kwamba hamwabudu miungu watatu?
Yaani unajua Mungu anajulikana tu katika huu utatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana. Yaani hata Biblia yenyewe inatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kando hata na wao kutosema, Biblia yenyewe inasema the Lord Jesus Christ. Yaani Mungu tunasema tu. Biblia yenyewe. Alafu inasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Alafu anasema pia Mungu ni Baba. Kwa hivyo ni kwamba wanaposema hivyo, unajua hili ni popular sana katika hawa ndugu zetu Waislamu, ni kwamba kuja kupinga the Trinity. Lakini the Trinity, kwa sababu kile kitu ambacho kinadhihirisha katika hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni kwamba wote ni Mungu. Ni Mungu anajidhihirisha katika ulimwengu katika time tofauti tofauti. Lakini wote ni Mungu. Ndio maana karakta zote za Mungu pia Tunaziona na Roho Mtakatifu. Yaani kama Mungu Baba kile anafanya, pia Mwana anafanya, na pia Roho Mtakatifu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba tunaposema kwamba tunaabudu Mungu amesema kwamba tunaabudu Mungu watatu. Tunaabudu Mungu katika utatu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba huyu Mungu ni kwamba the character, ile tabia, kwa sababu kitu ambacho tunaangalia hapa ni kitu kinaitwa the nature and the character, ama asili na tabia. Hizo ndio tunaziangalia. Tabia asili na tabia za Roho Mtakatifu ni the same na asili ya tabia ya Mwana, ni the same na asili ya tabia ya Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zote zinakuwa ni same. Yaani kama anasema ni Mungu anaponya, wote watatu wanaponya. Roho Mtakatifu anaponya, Mungu Baba anaponya, na pia Mwana anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ukitaka kuelezea the Trinity kwa urahisi wao waweze kuelewa kulingana na kiwango chao, unaweza kutumia kitu kama mayai. Mayai si ni moja, mayai, lakini hii mayai ndani yake iko na nini tatu, si ni kweli? Kuna hii nini ya ndani, kuna hii shell, alafu kuna hiyo nini. Kwa hivyo mayai ni moja, lakini inadhihirisha katika utatu. Ama kitu kama maji. Maji ukichemsha inakuwa vapor, si ndio hiyo? Maji ukiweka ndani ya fridge inakuwa, ukiweka ndani ya fridge inakuwa nini? Ice. Na maji ya kawaida hiyo inaweza kukunywa. Kwa hivyo maji tu ni moja, lakini inajidhihirisha katika njia tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndio Mungu wetu anakuja about the Trinity. Kwa hivyo Trinity sana sana kwa ndugu zetu ambao ni hawa wa Muslims, eneo ni kitu wanapinga sana, lakini haimaanishi kwamba Trinity haipo. Ni kwamba we believe in Trinity. Mungu Baba, Mungu Mwana, hata tunasema may the grace of our Lord and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. That is Trinity. Kwa hivyo katika Biblia Trinity ni nyingi tu. Ndio maana nasema kwamba as a ministry we believe in Trinity. Lakini watu kuja kuchanganya tu ya kwamba utakana useme sijui usiseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hiyo ni kutaka kuchanganya tu akili na lugha. Lakini itakana tuiseme hivyo tu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakina tofauti ati pako useme tu Mungu, umesemaje Mungu?
Mungu Baba, Mwana,
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Usiongeze hapa Mungu tena.
yaani katika Mwana na hii nini wanasema ukisema Mungu Mwana, sasa inamaanisha ati sasa mnaabudu miungu mitatu, si yule mmoja. Na huyu mtu anasimama kabisa na anaipinga hiyo, na ni mchungaji.
Hiyo hata ni mchungaji anapiga kitu kama hiyo. Hata kama ni mchungaji sasa kama wewe ni mchungaji utamsaidia vipi nyongeza? Mimi nilikuwa nafikiri ndugu zetu Waislamu. Sasa kama ni mchungaji sasa wewe utamsaidia vipi? Mimi nilikuwa nafikiria nakuja na mentality ya hawa ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kasisi. Lakini kama sasa ni mchungaji kweli, sasa yeye tutaweza tutapigana mambo ya Trinity kweli sasa kama yeye ni mchungaji. Hata kama mchungaji mpeleke tu maandiko tu mengi tutaelezea. Njoo ndugu akupe habari ya Trinity. Kuna maandiko tu mengi.
Tuko mingi.
Apewe tu. Ajisomee mwenyewe.
Ye hakatai Mungu katika utatu.
Namuelewa vile ndugu anasema, namuelewa vile ndugu anavyosema, lakini haileti uzito.
Oh,
Yaani kwa mfano, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuelewa vile mnavyosema.
Lakini wakati mwingi hata tunapochukua, wacha tuchukue tu masomo ya kawaida, ikiwa kitu kina, wakati mwingi tunafanyaga vitu kwa mabano, sio? So hii God ndio tunaweka nje, si ndio? Lakini Father na Son na Holy Spirit ziko kwa mabano, lakini hii God ina apply kwa hii yote hii. Unaona hakuna tofauti na hii kusema God the Son, God, hakuna tofauti. But yake tu nasema ni ya kwamba God ndio unaweka tu kwa mabano nje, lakini ina apply kwa hii yote. So useme tu God the Father, Son and the Holy Spirit, lakini wote wana apply ni God tu, ina apply kwa yote, iko tu kwa mabano. So kufafanua mabano utasema tu God the Father, God the Son, si ndio kufungua mabano, si tunafanyaga hivyo? Sasa tofauti yake ni nini? Kwa sababu ukifundisha Yesu utamfundisha kama nafsi ya Mungu ikiwa umefungua mabano. Maanake tunaweza fundisha nafsi moja moja, utaifundisha aje? Si utafundisha tu God the Son, lakini ukitaka kusema kwa ufupi unaweza kusema tu God Father, Son and the Holy Spirit, lakini umeanza na God but umeweka kwa mabano, hakuna tofauti. Kitu kikubwa vile mchungaji amesema ni character essence. Otherwise hizo vitu anaongea ni mambo tu ya ni Kiingereza, just Kiingereza, haina mambo ya doctrine pale.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unajua kama ni mtumishi wa Mungu na yaani ni vitu zingine ambao unasema shindwa, hii point nataka kusolve ni gani? Unajua sasa hadi ukianza kunini naye about the Trinity na naanza kuleta nini kama ile. Sasa haraka tu hiyo ni mambo ya Kiingereza kama vile Kiingereza amesema. Sasa si mambo ya doctrine sasa. Si mambo ya mafundisho sasa hiyo ya nini? Kwa sababu huyo Mungu anaelezea Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. At the same time nasema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yote ni sawa tu. Hakuna tofauti yoyote. Amen. Swali lingine la mwisho kama lipo. Unajua mnapotuuliza hizi maswali inakuwa mzuri sana. Na hiyo ndio the main nia kuwa hapa, kuinteract, kwa sababu sisi ni viongozi na baadaye tunaenda tunafundisha kule nje. Kwa hivyo kuna swali lingine maybe. Yes. Amen.
We tena Magia anauliza, wewe ni mtoto alafu you belong to a family, babako ni leader, ni leader mkubwa labda kwenye, yani yeye ni leader, ni leader as a family member, yeye ndio kichwa cha familia. Alafu pia labda anachukua leadership kwa kanisa ama ni leadership kwa kitu kingine, lakini ni mkuu wa ile group. Alafu ukiangalia wewe ni mtoto wake, lakini babako anapossess tabia zingine zenye hazistahili as a leader. Sasa how can you help your father?
Usiwe unasema ni babako, si ndio? Unajua babako amekaa karibu na wewe, usije umeuliza ni ya babako nikajibu nikajileta katika matata. Unajua swali lingine liko tricky, ukijibu mtu anakusikiza na anasikiza ni babake. I mean in general, lakini si babako, si ndio? Oh, ndugu namjua, ndugu Robert tumekaa naye. By the way, huyu ndugu Robert amekuwa rafiki yangu sana.
Alafu
Unajua hata mimi nikienda nyumbani naachianga familia ya ndugu yangu nyumba yangu, na nikirudi baada kama wiki 2 ama 3 hakuna kitu kinakuwa kimeharibika hapo. Kwa hivyo ni afadhali umwachie ndugu hata kuliko kuachia watoto wako wengine, kama mtoto wa dada yako, mtoto si wa nani, unakuta saa zingine wanavuruga vuruga vitu hapo, lakini ukimwachia Robert unakuta kila kitu kiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dada yetu anauliza swali ni kwamba huyu kiongozi yeye ni mtoto wa, anaweza kuwa mtoto wa kiongozi pale kanisani. Kiongozi anashikilia nafasi kubwa sana kule kanisani, lakini nyumbani mambo hayaendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa najua sasa shida ni inakuwa ni kwamba sasa huyo mtoto hajaona Mungu ambaye yule babake anamhubiri. Sasa ni kwamba hiyo inamdemoralize kabisa mtoto, unakuta kwamba watoto wanaasi. Kwa Sababu wakati watoto wajaona kile ambacho tunasema kinafanyika, wanaona hapa sasa sisi hatuwezi kunini na mambo kama hiyo. Sasa tunakuanga kwamba ndio maana Biblia inasema ametanguliza kama kiongozi ni kwamba tunaanza kuangalia familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile ambacho unasema katika, kwa sababu watoto wanakuangalia nyumbani, wanaangalia the way una react, the way unamjibu mama, the way unafanya nini, the way wamekosa school fees na wajibu vipi. Hizi vitu zote watoto wanaangalia kila siku. Na ndio maana the way una react kwa hawa itakana i display Kristo katika maisha yako, katika yale mambo unafanya, kwa sababu usipofanya hivyo kama kiongozi itafanya kwamba mtoto anachukia yule Mungu ambaye wewe unamhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri ya kwamba kama mtoto akiona nini kama ile, anaanza kumwombea kwanza. Jambo la kwanza aombee babake ama mamake, ni kwamba na ikiwezekana kwa njia ya unyenyekevu sana, anaweza kuangalia jinsi vile anaweza kuzungumza naye kwa heshima. Kama imeshindikana, anaweza chukua kiongozi mmoja wa kanisani akamwambia ya kwamba vile anavyojihisi kama mtoto pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kiongozi anaweza relate kwa kiongozi ambaye anahusika, ili ya kwamba at least hiyo ni nia nyumbani ianze kule nyumbani, wokovu uanze nyumbani. Ndio maana hiyo uko kanisani, unajua wanasema kwamba ukiwa kiongozi, kama wewe umeoa, mke wako wa kwanza takana aseme amen, alafu watoto wako waseme amen, alafu washirika ndio waseme amen. Kwa kama watoto wako wasemi amen, anasema hapa hapo umeuza hapa hapa, ai. Sasa wakianza kunung'unika hivyo, ujue haujapata kibali. Kwa hivyo ni kwamba unafanya bidii, ni kwamba kwanza injili yako ikubalike nyumbani, mke wako aseme amen, watoto wako waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana washirika wote waseme amen. Na mimi nimejibu dadangu. Magi, nimekujibu ama sijajibu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ukimwombea anabadiliki, na ukijaribu kumweleza abadilike ndio yuazidi. Sasa ni shetani ndo amemwingia ama ni tabia ndio inazoea? Nataka kupata jibu swali.
Leo hiyo
Wamwombea na habadiliki, wamwongelesha ndio yuazidi. Sasa ni shetani ama ni tabia yazoea
shetani ama tabia. Baba amemwombea abadilike.
na habadiliki. Na wazidi kumwongelesha kwa njia ya heshima ndio yuazidi sasa hiyo tabia.
Tabia kama gani sasa?
Kwa mfano kutoa maneno machafu, na ni mwombezi, ni kiongozi kabisa, yatoa maneno machafu na ukinyamaza ndio yuazidi. Sasa mnisaidie na jibu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo najua inahitaji tu kwenda kueleza maybe kiongozi ambaye anahusika. Kuna kiongozi ambaye anaweza kuwa juu yake kumwambia hapa nyumbani mambo si mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba kwa sababu kama maombi pia Nyongeza alikuwa anasema kwamba kuna vitu vingine za administration ambayo anaweza kuangalia na akasema hapa nataka kufanya hivi na hivi. Kwa hivyo atazidi kumwombea na kumshauri na kumsaidia, kwa sababu najua vitu zingine zinafanyikanga tu nyumbani, lakini haziji chache. Lakini hata na familia usiogope pia kuleta hiyo jambo kama linakuwa nyumbani halikaliki, kwa sababu hata ukiacha uvumiliange pale nyumbani, siku moja itainuka tu kwa watu wote tu. Mungu ataileta tu kwa watu wote, ndio sasa babako ataibika ama mamako ataibika. Kwa hivyo jaribu sana iwezavyo umlete katika nini ambao anahusika, zungumza naye kama ni mchungaji, kama ni nani, na kumwambia hapa nyumbani mimi naona shida ya babangu, shida ya mamangu ni hii, na yeye ni kiongozi ambao ni nini kanisani. Kwa hivyo tafuta njia ambao unaweza kumsaidia, kwa sababu hapa nyumbani naona mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa leadership itapata njia ya kumsaidia ili ya kwamba babako aweze kuwa kiongozi mzuri pale nyumbani, aweze kuwa kiongozi mzuri pale kanisani. Amen. Ndio itakuwa ya mwisho sasa.
Nachangia ya Magi. Naongeza kwa ya Magi.
Unamwongezea? Sawa, muongezee, unaruhusiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua baba anapokuwa venye Magia amesema nyumbani, unafaa kwanza utambue kitu kimoja venye umesema shida iko wapi. Mtu hawezi kuwa anaanza kuongea tu kuropokwa na maneno machafu. Shida inaweza kuwa mama, shida inaweza kuwa watoto wenyewe wamheshimu. Sasa hapo tunatambua kwamba shida iko wapi, ndio maana baba ako hivi, ndio tutapata kuelewa na tuendelee vizuri.
Kwa hivyo naona nitamalizia maswali hapa. Kuna swali lingine? Time.
Na kwa huyo naye nyumbani. Sasa iwezaje ni mtoto na mtu nyumbani kazi?
Maybe kule kazini pia anaweza pata changamoto. Sasa anaporudi nyumbani.